Habari, karibu tena kwenye toleo letu jipya la elimu ya afya kwenye hii chaneli yetu ya Medikea. Leo tuongelee ugonjwa wa mlipuko wa macho, yani red eyes. Tutazungumzia historia yake, dalili zake, namna ya kujikinga na hata matibabu yake. Huu ugonjwa kwenye historia, machapisho yake ya awali kabisa yanaanza kuonyesha ugonjwa ulianza kuwekwa kwenye nukuu kwenye miaka 1800. Na huu ugonjwa sasa unaweza ukawa wa upande mmoja wa jicho au wa pande zote mbili wa jicho. Unaweza ukawa ni ugonjwa wa mara wa papo tu, chini ya wiki moja, chini ya wiki mbili, wiki tatu au chini hata wiki nne, au ukawa ni ugonjwa sugu, yani zaidi ya wiki nne. Huu ugonjwa pia unaweza ukawa unasababishwa na sababu za unaweza ukawa unasababishwa na sababu zinazoambukiza au sababu zisizoambukiza. Sababu zinazoambukiza, ugonjwa unaweza ukasababishwa na virusi kama mlipuko huu, unaweza ukasababishwa na sababu za kwa mfano bakteria. Zote hizo ni sababu za maambukizi za ugonjwa huu wa mlipuko wa macho. Lakini pia ugonjwa huu unaweza ukasababishwa na sababu zisizoambukiza. Kwa mfano sumu, kwa mfano labda dawa ngeni za kupuliza ambazo zinaweza zikaathiri macho, au kwa mfano kuna magonjwa yanaitwa autoimmune, yani magonjwa yanayosababishwa na athari za kinga ya mwili, yani kinga ya mwili inaathiri seli za mwili au autoimmune kwa jina la kitaalamu. Ni magonjwa ambayo yanaweza yakaleta pia hata hali hii ya macho kuwa mekundu. Na sababu nyingine ni magonjwa au yanayosababishwa na allergy, yani allergic reaction inaweza kafanya hata macho yakawa mekundu. Tutazungumzia yote kwa kina. Kwa mfano, tuanze kwa mfano na magonjwa wa macho yanayosababishwa na allergy. Kwa mfano, kuna wadudu wadogo wadogo udogo wa sisimizi wanaokuwa wanakaa sana kwenye vumbi, sana sana kwenye kuta, kwenye mashuka ya vumbi. Hawa wadudu wanaweza wakasababisha allergy reaction ambayo inaweza kufanya macho pia yakawa mekundu. Au kwa mfano zile yale manyoya ya paka, manyoya ya mbwa. Baadhi ya watu wana allergy na hivi vitu na vinaweza kusababisha pia macho kuwa mekundu. Na kuna sababu zingine mbalimbali za allergy zisizokuwa za msimu, yani sababu zingine ambazo sio allergy ya misimu ni zinaweza kusababisha pia mambo haya kuwa macho haya kuwa mekundu. Tutaongelea sababu zingine tena nyingi hapo mbele, kwa sasa tuishie na hizo. Turudi sasa kwenye sababu za virusi, sababu za zinazosababishwa na virusi. Ugonjwa huu wa mlipuko, mara nyingi unapotokea ugonjwa wa mlipuko wa macho kuwa mekundu, mara nyingi inakuwa ni sababu inasababishwa na virusi. Na virusi hawa wanaweza wakaleta dalili zifuatazo. Macho yanaweza yakawa na mwasho kwenye dalili za awali, na hizi dalili huwa zinaanza siku 10, siku 2 mpaka 14 tokea mtu anapopata maambukizi ya awali. Kwa mtu anaweza kuona dalili kuanzia siku 2 mpaka siku 14 anapopata yale maambukizi, na akaanza kuona dalili baada ya siku 2 au hata baada ya siku 14 tokea mpate yale maambukizi. Na hizo dalili zinaweza zikadumu kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21, yani wiki moja mpaka wiki 3. Ikienda wiki zaidi ya 4 lazima uanze kujiuliza, je, inawezekana una ugonjwa sugu wa macho ambao unaweza unahitaji sasa uangalizi wa karibu wa daktari. Sasa huko mbele tutaongelea pia dalili zingine ambazo zikufanye upate ushauri wa daktari. Na kuna wakati mtu pale anapoanza kupata dalili anakuwa kuna wakati mtu anapoanza kupata dalili anakuwa tena hawezi kuambukiza wengine. Kwa yule ambaye anaweza akawa na hiyo inaleta hatari sana kwa wale ambao wanamuona huyu mtu mbona macho yake sio mekundu, lakini anaweza akawa tayari ameshaathirika na ugonjwa huu. Ni kwamba tupo kwenye kile kipindi ambacho dalili hazionekani, na kipindi hicho ndio anaweza akawa anaambukiza zaidi, kwa sababu ugonjwa wa virusi wa macho, yani red eyes, unasambaa sana kama kwa njia ya maambukizi kama sababu yake ni virusi. Kwa hiyo sasa basi, dalili hizi ni zifuatazo: mwasho kwenye macho, jicho kuwa jekundu, inaweza kando upande mmoja likahamia upande wa pili, na mara nyingi kwa kesi zaidi ya nusu Tunazozipata, unakuta mgonjwa anaweza akaanza jicho moja na amea na jicho la pili, na inaweza ikasababishwa pia na machozi mengi kutoka au majimaji mengi kutoka au uchafu kutoka mwingi, ukawa mweupe au hata wa njano, ukasababisha hata kope kugandana na kufanya macho kuwa magumu kufungua, kuhisi kama kwenye macho kuna dalili ya kama mchanga mchanga. Zote hizi ni dalili za ugonjwa huu wa macho, yani red eyes. Na kuna baadhi ya dalili ambazo hazitokani na ugonjwa wenyewe, ila mgonjwa anaweza akawa anazisikia zile. Kwa mfano kichwa kumuuma, wengine wanaweza kahisi hata mafua, kwa sababu hawa virusi wanaosababisha red eyes, yani ugonjwa huu wa macho, huwa pia wanaweza wakaathiri mifumo mingine ya mwili, kwa mfano mfumo wa upumuaji, mfumo wa kula chakula, hata mfumo wa mkojo. Kwa virusi hawa hawa kwa jina ya kitaalamu wanaitwa adenovirus, wanaweza wakasababisha wakaathiri mifumo mbalimbali ya mwili. Sasa matibabu yake ni yapi? Matibabu yake, kuna msemo huko mtaani na hata wataalamu wa afya tunasema hivyo, na kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa unaopona kwa wenyewe, ugonjwa unaosababishwa na virusi. Kama ugonjwa wa macho umesababishwa na virusi, ni ugonjwa utakaopona wenyewe. Kinga ya mwili ita take action, ugonjwa utapona wenyewe. Ila kuna vitu vya kufanya kwa kuepusha usambazaji au ueneaji wa maambukizi haya. Kwa mfano, kunawa mikono, kwa sababu ugonjwa huu unasababishwa sana maambukizi kutoka mtu mmoja mwathirika kwenda mtu mwingine, sana sana kwa njia ya mikono, kwa njia ya vifaa mbalimbali tunavyovishika kila siku, vitasa. Kwa hiyo ni vyema sana kunawa mikono pale unapokuwa umeshikana mkono na mtu, au hata kuepuka kabisa kushikana mikono na mtu ili kukata ule mnyororo wa usambaaji au ueneaji wa ugonjwa huu wa maambukizi haya. Kwa hiyo ni vyema sana kunawa mikono, hata kuosha vile vifaa ambavyo unaona kabisa hivi vifaa tunavitumia watu wengi, tunashiriki watu wengi kuvitumia. Ni vyema sana kama ni vifaa vya nyumbani, vifaa vya kazi, kuviosha, kuhakikisha kwamba muda wote, na kuepusha pia kushika macho. Kushika macho. Kwa mfano vifaa ambavyo zinaweza kuwa unatumia, inawezekana kuna mataulo, labda mataulo unakuta huyu kanawa na taulo kwenye macho na huyu mwingine anakuja na nawa na taulo kwenye macho. Kwa namna hii vinaweza vikasambaa. Au hata vipodozi ambavyo unakuta huyu anatumia kipodozi kwenye macho na huyu naye akatumia kipodozi fulani kwenye macho. Hivi visababishi vyote vinaweza vikasababisha ugonjwa huu kuendelea kuenea na kusambaa. Ila sasa nitoe angalizo, kuna ambao wanaweza wakawa na macho mekundu ila hautokani na maambukizi ya kirusi. Kwa mfano, wanaovaa lenzi za macho, zile lenzi za kubandika kwenye macho, yani contact lens, ili macho yawe labda ya kijani au ya blue au hata macho aweze kuona vizuri. Pia hawa wanaweza wakaona macho yao yanaweza kuwa mekundu na inaweza isiwe kabisa ni hali ya maambukizi ya virusi. Pia hata wale ambao wameweza kuwa labda kuna kitu kigeni kiingia kwenye macho, labda uchafu, vumbi, mdudu kapita kwenye jicho, inaweza kusababisha macho kuwa mekundu. Au hata dawa za matone dawa za matone za kunyunyizia kwenye macho. Pia kama unatumia dawa kutofuata ushauri wa daktari, inaweza kusababisha macho yako kuwa mekundu au ikaleta athari mbaya zaidi kwenye macho, hata kukufanya ukashindwa kuona zaidi. Kwa hiyo hizi ndo vitu vya kuzingatia pale ambapo mtu anaweza akawa anakuwa nayo red eyes au ugonjwa huu wa macho. Of course kuna dawa za machapisho mbalimbali, machapisho mengine yanasema kunaweza ukawa unatumia dawa, ila ushauri ni kwamba usitumie dawa bila kufuata ushauri wa daktari, kwa sababu ugonjwa huu una hali ya kupona wenyewe. Na usitumie dawa kwa kufuata kwamba mwenzangu alitumia, jirani yangu alitumia dawa fulani, ngoja na mimi nitumie dawa fulani. Sivyo hivyo, kwa sababu kama nilivyokueleza hapo awali, ugonjwa huu unaweza kusababishwa na bakteria, ugonjwa huu unaweza kusababishwa na kirusi, na kuna wakati ugonjwa unaweza kuwa wa kirusi ukaja kuishia mtu akapata maambukizi pia kibakteria, kwa ukawa unatibu vitu kwa kutumia dawa ambazo sio stahiki. Kwa hiyo kupata matibabu stahiki ni vyema kuonana na mtaalamu wa afya au kuonana na daktari wa macho. Kwa hiyo kwa tahadhari hizi ambazo nimekupa, ukizichukua unaweza ukajiepusha wewe kusambaza au kueneza ugonjwa huu au kujikinga wewe mwenyewe kupata maambukizi ya ugonjwa huu. Kwa labda nikukumbushe tu hapo awali. Hapo awali niliongelea kwamba ugonjwa huu unaweza kuwa upande mmoja au upande wa pili.
mapacho yote mawili. Unaweza ukawa ni ugonjwa ambao ni ugonjwa wa papo kwa hapo, labda chini ya wiki 1 mpaka chini ya wiki 4, au kwa ugonjwa sugu ambao ni zaidi ya wiki 4, na hapo unahitaji kuonana na daktari. Unaweza ukawa ni ugonjwa wa ambukizi au ugonjwa usio ambukizi. Kuna sababu ambazo ni ambukizi kama hizo za virusi na bakteria kama ulivyo mlipuko huu, au ukawa ni sababu zisizoambukizi. Kwa mfano kama nilivyokueleza awali, inaweza kuwa kuna sumu au dawa, kwa mfano za dawa ambazo zinaweza zikawa zimeingia kwenye jicho, au sababu ambazo nilizitaja hapo awali. Unaweza kuwa kuna sababu za kialeji. Allergy inaweza kusababisha pia macho kuwa mekundu. Sababu zingine za kimazingira na sababu za magonjwa yanayotokana na kinga mwili kushambulia seli za mwili. Kwa hiyo sababu ziko mbalimbali zinazosababisha ugonjwa wa macho. Kwa hiyo ni vyema sana upate ushauri wa daktari ili upate tiba stahiki. Ili kuweza kuonana na mtaalamu wa afya, Medikea tunapatikana hapa Makumbusho stendi ya mabasi nyuma ya hoteli ya Misuma. Karibu sana kuonana na sisi, tunakuletea huduma papo hapo ulipo. Unaweza kupakua application yetu kwenye Google Store au iPhone Store, Apple Store. Unaweza ukapakua application yetu au kuwasiliana na namba ambayo itakupa hapo chini, ukaweza kuwasiliana na mtaalamu wa afya hata kwa video chat kwenye application yetu ili kuweza kuonana na daktari na kupata ushauri wa kitaalamu. Tunaweza pia tukatuma mtaalamu wetu kuweza kukuona hapo ulipo, ukapata huduma hapo ulipo. Kwa hiyo karibu sana upate huduma stahiki, upate matibabu stahiki, na karibu kulike na kusubscribe ili kuweza kupata matoleo mazuri zaidi tunayotoa kwa ajili ya kukupa elimu ya afya na ufahamu zaidi kuhusu afya yako na mwili wako. Karibuni sana.